Nikiamini ya kwamba uko tayari kwa ajili ya kusikiza habari hizi. Nataka kuongelea neno moja ninapoendelea na mafundisho ambayo tumekuwa tukifundishana hapa. Nataka kuongelea ya kwamba upendo haukosi adabu na hautafuti faida ya kibinafsi. Tunaendelea na mafundisho yetu katika Wakorinto wa kwanza 13 na mstari wa 5 ya kwamba upendo haukosi adabu na hautafuti faida ya kibinafsi. Kuna kitu ambacho kinaitwa adabu ambayo wengine watasema kwamba ni heshima, ni tabia iliyo njema, ni mambo ambayo ni mazuri. Katika njia nyingine, adabu inalinganishwa na utakatifu. Injili yote inabeba mambo mawili, utakatifu na dhambi. Na kile ambacho Mungu anataka tujue katika Injili na hayo mambo mawili. Ukishajua utakatifu, Mungu anataka ukae katika utakatifu. Ukishajua dhambi, jitenge na dhambi, kaa katika utakatifu. Hapo ndio mwanzo na mwisho wa Injili. Mambo mengine yote, vile unafaa kununua shamba, vile unafaa kusoma, vile biashara yako inafaa kuendelea na vile unafaa kufanikiwa katika maisha, kila kitu chochote ambacho kinatakikana wewe sasa kufaulu katika maisha kinatokana na wewe kukubaliana na utakatifu, kujiepusha na dhambi kulingana na vile umefundishwa na Mungu akakwambia kwamba hii ni dhambi, jitenge nayo. Hiyo ndio kitu ya kwanza. Alafu sasa unakuja na kutafuta njia ya kukaa katika maisha ambayo ni mema, maisha ambayo yatafurahisha Mungu. Hayo ndio mambo ambayo tunataka tuangalie sasa. Sasa Mungu anasema kwamba upendo unakuwa na adabu. Adabu imekuwa ni changamoto katika hii dunia sana. Kila mahali katika maisha adabu imekuwa ni sehemu ambayo imekuwa yenye changamoto kubwa, kwa sababu watu wengi hawataki kutimiza upande wa adabu. Kila mtu anataka amuke na afanye vile vitu ambavyo yeye anataka, na anavyofanya vitu hivyo anasema ya kwamba viko sawa. Hata kama haviko sawa, analazimisha ya kwamba vile vitu viko sawa. Kwa sababu gani? Ya ukosefu wa adabu, ukosefu wa nidhamu, ukosefu wa tabia iliyo njema. Yaani katika njia nyingine, adabu inasababishwa na mtu kukuwa na unafiki, mtu kutaka kujipenda yeye mwenyewe na kutaka vile ya ameona iko sawa kwake, kutaka ibaki hivyo. Hataki kumwambia kwamba hapa mambo inaenda hivi na hivi ndio vile vitu huwa vinafanywa. Hiyo ndio shida kubwa ambayo pia tumekuwa nayo katika hii dunia, upande wa adabu. Ndio naona katika familia adabu imefanya watu wengi wameangamia, imefanya familia zimekosa kuchukua hatua ya kuweza kufanikiwa na kusonga katika viwango vingine. Kwa sababu gani? Watu wanapokuwa na ukosefu wa nidhamu katika familia, katika kanisa, katika kazi, katika makundi yoyote, katika shule, katika serikali, utapata ya kwamba kutakuwa na changamoto kubwa sana katika maisha. Nimekuambia kwamba utakatifu na nidhamu na adabu ni kitu kimoja, vinaambatana. Hautatenga utakatifu na adabu, ni kitu kimoja. Heshima, kile ambacho unataka ufanyiwe, wewe ndio unakuwa mtu wa kwanza kutenda, ukizingatia kulingana vile Mungu amekufundisha, sio kulingana vile watu wanataka na sio kulingana na vile wewe mwenyewe unataka. Hapo ndio mambo ambapo tunastahili kuangalia ili tukapate kujua ya kwamba ni kitu gani ambacho tunafaa tufanye, tuishi katika hii dunia na heshima na wengine, tuishi katika hii dunia tukijua kwamba pia tumepewa vitu zingine ambavyo Mungu anahitaji ya kwamba tuishi nazo katika njia ambayo inastahili. So nataka kuzungumza nikisema ya kwamba ukosefu wa nidhamu umekuwa ni changamoto kubwa dunia mzima, kila mahali. Unapoona mahali shida zimetokea, kumekuwa na changamoto fulani imetokana na watu kukosa nidhamu. Alafu kila kitu ambacho kinaleta shida sana ya kwamba mahali pale ambapo watu hawakaziwi, utapata kwamba kutakuwa na ukosefu wa nidhamu wa hali ya juu. Hiyo ndio kitu ambayo nimekuja kugundua katika hii maisha. Unapokaa na kuangalia kwamba kama katika mambo ya Injili, mahali ambapo nidhamu haupigwi viboko kama kwa shule, sio rahisi mtu afukuzwe, kwa sababu mtu akifukuzwa unaambiwa ya kwamba neema iko. Hii si wakati wa manabii, mtu hafai kufukuzwa katika kanisa, mtu hafai kukemewa, mtu hafai kurekebishwa. So unapokemea mtu, unaporekebisha mtu, anahamia kwa kanisa ingine ili akaendelee na ile tabia ingine ambaye ametoka nayo mahali ambapo amefukuzwa. Kwa sababu gani? Watu wamekataa kukaa katika utakatifu, watu wamekataa kukuwa na nidhamu kwa sababu ya vile wao wenyewe wanataka. Kila mtu anataka mapenzi yake, hakuna mtu anataka kufundishwa ili akatembee katika mapenzi ya Mungu. Hiyo ndio shida ambayo tumekuwa nayo. Ndio maana unaona hata katika kanisa watu wengi hawana nidhamu. Nidhamu imekuwa ni kitu kingine ambacho kimekuwa shida. Ukikuja katika kanisa, ile heshima watu wako nayo katika kazi, ile heshima watu wako nayo katika shughuli zao za maisha, kama ni kwa shule, ile nidhamu mtu ako nayo katika biashara yake, ile nidhamu mtu ako nayo katika shughuli zake za kimaisha zenye zinamsaidia kupata pesa, hiyo nidhamu huyo mtu hana katika mambo ya kuabudu. Kwa mfano tu, kila mtu anajua kile ambacho kilitendeka wakati wa virusi vya corona. Serikali ilipoamua kwamba kila mtu anafaa kutafuta maski, kila mtu anafaa kunawa, kila mtu anafaa kuhakikisha kwamba usafi umedumishwa, uliona watu wengi walizingatia hizo sheria kuhakikisha kwamba unapokosa kufanya hivyo, jela ilikuwa pale, unapokosa kufanya hivyo kushikwa na viboko. Kuna vitu vingi ambavyo serikali ilikuwa imeweka, ukipatikana kwamba hautatimiza. Unaona kwamba kila mtu alijitahidi, kila mtu aliamua ya kwamba atafuata hizo sheria ili asiingie katika hali hatari katika maisha. Unaona mahali ambapo hiyo shida imekuja kutokea. Lakini wale watu ambao unaona walifuata zile sheria walipokuwa wanakuja kanisani, walipokuwa katika shughuli zao za kazi, unapata kwamba hata katika shughuli zao za kazi walikuwa wanahakikisha kwamba zile sheria wanafuata. Lakini zile sheria kwa mfano zingetolewa na kanisa, kama kanisa ndiyo ingesimama iseme ya kwamba watu wavae mask, watu wanawe, kama ni nabii fulani, mtume fulani, mwinjilisti fulani, ama mchungaji, ama mwalimu, ama ujumbe huu ulitokana na mtumishi yoyote ambaye anahubiri Injili, ndiye alisimama akaambia watu, sasa kulingana na hii virusi tunafaa tunawe, tunafaa tutumie mask. Watu wangapi ambao wangefuata hiyo sheria? Huyo mtu angetukanwa, huyo mtu angewekewa maneno mengi, hata usipochunga wangemtafuta kumuua. Unaona mahali shida inakuja kutokea katika dunia. Yaani watu wamekosa kuwa na nidhamu na mambo ya Mungu, lakini mambo yao ya maisha ile ambayo inawasaidia wapate vitu ambavyo vitawafanya wakae katika hii dunia vizuri, usijaribu kucheza. Unasikia mtu anasema kwamba usijaribu kucheza na kazi yangu, naweza nikakuua. Watu unapofika upande wa masomo, unaona vile mtu anakuwa very serious. Angalia hata watoto wetu ambao tunasomesha hawa. Unafika asubuhi unapata kwamba mtoto mwenyewe anaamuka asubuhi na mapema, masaa ambayo ni ngumu ye huyo mtoto kuamuka siku ya ibada. Mtoto yule ataamuka mapema sana, siku nyingine ya kwenda kwa shule ajitayarishe ye mwenyewe, hakikisha kwamba katika shule amefika ile masaa ambayo ameambiwa na walimu. Siku ya kuabudu, mchungaji anasema kwamba watu wanafaa kuwa wamefika kwa kanisa saa 2, wengine saa 3, wengine saa 4.
Yule mtoto ambaye huwa anafika kwa shule saa 12, saa 11:30, saa 1 na kuwa kwa darasa, yule mtoto anakuja saa 5:30 na anakuja bila kujali. Ukosefu wa nidhamu. Kwa sababu gani? Kanisa limechukuliwa kama mahali pa michezo. Kwa sababu gani? Ya watu kukuja na kukosa kuelewa neema ya Mungu na rehema zake. Najua kila siku hizi kila kitu ni rehema, neema, watu wamejificha pale, kila kitu Mungu alimaliza, Yesu alikuja akamaliza yote. Hatuishi kama wakati wa Musa. Paulo mwenyewe anakuja anasema tuendelee kukaa katika dhambi, tuendelee kutenda mambo ambayo hamfurahishi Mungu kwa sababu neema iko. Paulo anauliza watu kwa sababu ameona kila mtu siku hizi anajaribu kujificha. Unaona? Kila mtu siku hizi anajaribu kutaka kufanya mambo ambayo yatamfurahisha akijificha kwa neema. Kwa nini unasema ya kwamba neema ipo, lakini wakati wa biashara yako unafungua saa 12, saa 1, na kwa kanisa masaa ambayo umeambiwa na mchungaji ya kwamba unafaa ufike saa 3 na unafika saa 5? Kwa nini upande wa kazi hiyo neema haufuatilii katika upande wa kazi? Haufungui biashara yako ile siku unataka. Hauendi katika kazi ile siku hiyo unataka. Kila siku unahakikisha kwamba uende kazi because usipoenda utafutwa. Kwa nini kwa injili ndio unakuja kuleta michezo, madharau, kiburi na majivuno, ukijificha kwa neema na rehema za Mungu? Ukijificha ukisema ya kwamba Yesu alimaliza mambo yote, tulisamehewa. Tunakaa siku ambazo ni za furaha, tunakaa siku ambazo ni zimejaa neema. Lakini katika shughuli zako za maisha, vile vitu ambavyo unafanya hapa, kwa nini hufanyi kule? Mungu anazungumza akisema kwamba upendo kamili haukosi adabu. Wapendwa, tumekosa adabu katika mambo ya kuhubiri Injili, ndio naona kwamba imefika mahali hata Injili imedharauliwa. Hebu angalia wale watu ambao wanaenda kujiunga katika jeshi. Tembe yako kwa barracks. Wale watu ambao mmepata neema mkaingia katika barracks. Enda mahali pale. Hakuna mchezo mahali pale. Pale mahali kuna adabu ya hali ya juu. We fikiria yale maandishi ambayo yameandikwa katika ukuta za barracks, nasema ya kwamba haufai kupiga picha pale. Haufai hata kuchukua video pale. Haufai hata kusimama karibu na hiyo ukuta. Fikiria hayo maandishi ukiyachukua na uyalete katika kanisa, yatafanya kazi? Andika katika kanisa, mtu asipige picha, mtu asichukue hapo video. Utapata kwamba wakati unahubiri ndio wengine wanapiga picha za selfie. Wakati unahubiri ndio wengine wanachukua video, na kuna mtu ambaye ni wa video pale ameteuliwa wa kufanya hiyo kazi. Ili mahubiri wekwe mahali, wewe ukitaka utaenda pale mahali na ushughulikie, because sisi wote hatuwezi kuwa watu wa video. Sasa ingia katika kanisa, kila mtu ameinua simu yake, mahubiri inaendelea. Anayesikia hii mahubiri ni nani? Na unapata kwamba kuna watu ambao wamesimamia hiyo kipindi, kuna watu ambao wamepewa hiyo kazi ya kushughulikia mambo ya media. Huyo mtu wakati rais anatoa speech, huyo mtu wakati ameenda interview, hiyo tabia anafanya hapo hawezi kufanya wakati wa interview. Hiyo tabia anafanya hapo kama kuna mkutano wa rais, kama kuna mkutano wa serikali ambapo rais ako pale mahali, vile vitu anafanya hapo, huyo mtu hawezi fanya kwa ile mkutano. Alafu utasikia watu wanasema kwamba anafanya hivyo kwa sababu ni mambo ya dunia ndio inamfanya anaogopa. Sasa ataheshimuje mambo ya dunia na ya Mungu anadharau? Na Mungu ndiye anamfanya anaishi katika hii dunia. Mungu ndiye anafanya ile heshima anaheshimu huyu rais. Hii heshima huyu mtu anaheshimu huyu mwalimu, anayefanya huyu mtu kukua hai aheshimu huyu mwalimu ni nani? Si ni Mungu? Adabu imekosekana katika kazi siku ya leo, adabu imekosekana katika kanisa, katika serikali. Ndio unaona kila mtu anaamuka tu na kuanza kuongea na kitukana tu hata viongozi wa serikali.
Ukitukana mtu sio njia ya kumsaidia ule mtu kurekebishwa. Mtu anapofanya makosa, kama ni rais, kama ni mtu yote, hata kama wa serikali ama hata kama ni kwa kanisa, marekebisho sio kutukana ule mtu, ni kumwambia ile makosa na kumsaidia kama Mungu amekupatia hiyo neema, ili ule mtu akapate kuachana na yale ambaye anatenda mambo maovu. Lakini siku ya leo, hebu angalia, watu wanaamuka tu asubuhi na kuanza kuingia katika mambo kama ni serikali, wanatukana rais, wanatukana magavana, wanatukana hata maseneta. Sasa ukitukana mtu ndio njia ya kupata suluhisho? Swali ni moja, kutukana mtu ndio njia ya kupata suluhisho? Adabu ni kitu ambacho tunafaa tuangalie katika hii dunia. Adabu ndio imefanya hata watu wengine wamekosa kuoleka kwa sababu ya hiyo tabia. Watu wengine wamekosa kuoa mpaka saa hii na ni watu ambao wanastahili kuwa na wake kwa sababu ya kukosa nidhamu. Kwa sababu unataka kuoa, ukishamaliza kuoa unataka tu uamuke na useme ya kwamba mimi ndio mwanaume wa hii nyumba na ufanye vitu zako kulingana na ati ya kwamba wewe ndio simba, wewe ndio jogoo hapo mahali. Wakati umeingia kwa ndoa, acha nikwambie ukweli, haujakuja pale kwa amuka tu na kusema ya kwamba mimi ndio kusema hapa mahali, mimi ndio ndume. Kwa sababu umekuja hapa na umetafuta mtu mkue kitu kimoja. Sio wewe peke yako. Ukiwa peke yako unaweza fanya vile wewe unataka kulingana na vile unataka. Lakini sasa hapo mko watu wawili ambapo mnastahili mkubaliane, muongee katika heshima, katika nidhamu fulani, mkubaliane vile mtafanya mambo. Lakini ukiamuka useme ati mimi ndio simba hapa mahali, mimi ndio jogoo, mimi ndio fahali hapa mahali, chenye nimesema ndio final, itakuwa ngumu kukaa na bibi na itakuwa ngumu kukaa na bwana. And that's why unaona hii mambo ya watu kukosa heshima na watu kukosa kufuatilia mambo ya adabu imefanya watu wengi siku hizi wametoka katika ndoa na wamekimbilia mambo ya kazi, wakijifariji wakisema ya kwamba ati siku hizi maisha nimekuwa ngumu, siku hizi hakuna wanaume. Sijawahi angalia katika maandiko nikapata kwamba siku za mwisho wanaume hawatakuweko, so hakutakuwa na mambo ya kuoa na kuoleka. Sijawahi ona haya maandiko. Lakini haya yote watu wameingia ndani siku ya leo kwa sababu gani? Ya ukosefu wa nidhamu. Ani nidhamu inasema nini? Mtu anataka kujitawala. Mpendo, hakuna mtu yote anaweza kujitawala katika dunia. Hata mwanajeshi hawezi kujitawala, hata rais hawezi kujitawala. Kila mtu anastahili kuenda kulingana na sheria ya Mungu. Lakini kwa nini siku ya leo kila mtu anaamuka na kile anaamuka nacho anataka kulazimisha kile kitu kikawe sawa? Unaamuka tu asubuhi, wewe ni mchungaji na unalazimisha vitu vikawe sawa bila kuangalia ni vitu vile ambavyo unasema vinaambatana na vile Mungu anataka. Unajua, wakati tunazungumza upendo kamili haukosi adabu. Tafadhali, hata sisi ambao tunafundisha watu wakuje kwa Mungu, tunafaa tukuwe na adabu. Vile tunaongelesha wale watu, wale watu pia wanataka kuangalia tabia zetu. Because hauwezi kufundisha mtu, wewe ni mwalimu, hautafundisha mtu ya kwamba ulevi ni mbaya na wewe ndio uko na hiyo pombe unakunywa hapo. Hiyo sio adabu. Hautafundisha mtu ya kwamba haya mavazi sio mazuri na wewe mwenye kufundisha ndio umevaa yale mavazi. Hauwezi kufundisha mtu ya kwamba kunyoa namna hii sio mzuri na wewe mwenyewe ndio umenyoa hivyo. Hii inamaanisha kwamba hauna adabu, kwa sababu adabu inakupatia kuelewa ya kwamba chenye nafundisha mimi kwanza, kabla huyu mtu ambaye ninafundisha kufanya, mimi mwenyewe ninafaa nikuwe mfano. Sasa umeona siku ya leo ile mambo imekuwa, mtu anakuja kukufundisha vitu ambavyo yeye mwenyewe vimemshinda, yeye mwenyewe amevikataa, na anakulazimishia wewe mwanafunzi ukaweze kupokea mafundisho na uanze kutenda. Shida kubwa ambayo imekuja kutokea katika Injili, kwa sababu watu wamekosa adabu. Kwa sababu wakati unafundisha mtu lazima ukuwe na vile unajiendesha, kuongea kwako, kuvaa kwako, kutembea kwako, vile unafanya mambo yako. Hata mtu mwenyewe akiangalia anaona hapana, huyu mtu chenye anafundisha na chenye anafanya vinaambatana. Lakini fikiria vile unafundisha na vile unafanya haviambatani, nani atakupatia heshima?
Inaonekana kwamba hata wewe mwenyewe haujiheshimu. Ukitaka kujiheshimu kuzuri, Yesu mwenyewe anasema ya kwamba msikuwe kama Mafarisayo na Masadukayo, wazee, makuhani, waandishi wa habari. Msikuwe kama hivyo. Wanaweza kuwafundisha vitu vizuri, hata ukiangalia vile wanafundisha, lakini wao wenyewe hawavitendi. Injili inapokuwa tamu, ukitaka kuwa injili kuwe tamu, ama kila kitu ambacho unataka mtu mwingine afanye ikiwe mzuri, wewe mwenyewe unastahili kuwa mfano wa kwanza kuwa ukikitenda, ili ule mtu aone ya kwamba huyu mtu ananiambia niwache wizi na yeye mwenyewe haibi. Ananiambia niwachane na masengenyo, wewe mwenyewe haupatikani katika hayo masengenyo. Lakini unaambia mtu ya kwamba awachane na masengenyo na wewe mwenyewe ndio umesimamia hayo masengenyo. Sasa hii injili itaendaje? Nataka niseme hivi wapendwa, nidhamu itaweza kutusaidia, na nidhamu hautaipata kwa sababu ya kusoma, nidhamu hautaipata kwa sababu ya kukaa katika hii dunia na wale watu ambao wanaonekana wameheshimika. Nidhamu utaweza kuipata kupitia kwa mafundisho ya Injili, kupitia kwa maandiko. Nimekwambia nidhamu na utakatifu vinaambatana. So unapofikiria kwamba nazungumzia mambo ya nidhamu, usifikiria kwamba ninakutuma uende mahali ingine, uende usomeshwe nidhamu kando na wewe kusikia neno la Mungu. Neno la Mungu ndio linakuja kufinya mtu mwenye alikuwa na kiburi, mtu ambaye alikuwa muuaji, mtu ambaye alikuwa msherati, mtu ambaye alikuwa mlevi, mtu wa kutumia mihadarati. Hilo neno ndio linakuja linakutengeneza, unakuwa na nidhamu iliyokuwa safi. Sisi hatukuwa na watu wa nidhamu, tulikuwa watu ambao ungetufuatilia maisha yetu, hata ukienda mahali tulitoka, ukisikia mahali tulitokea, yale mambo ambayo tulikuwa tunayatenda, hakuna kitu ilitusaidia. Tulikuwa hata kwa shule, lakini tunaendelea tu kutenda hivyo. Lakini wakati tulikuja tukapokea Yesu, alitusaidia. Ikabidi tujitenge na yale mambo ambayo shule ilishindwa, yale mambo ambayo wazazi walijaribu kutufundisha wakashindwa, mambo ambayo serikali ilijaribu tuachane nayo, serikali ikashindwa, mambo ambayo waganga na wachawi walijaribu, mambo ambayo magaidi, watu wa dunia hii walijaribu na akili zao wakashindwa. Lakini neno lilipoingia ndani mwetu lilituosha, neno lilitufinyanga, lilitutengeneza, liliturekebisha. Sasa tukawa watu ambao tuko hivi sasa. Lakini ungetupata kabla hatujampata Yesu, adabu haikuwa sehemu yetu. Tulikuwa watu wakorofi, tulikuwa watu ambao sisi ndio tunajua chenye tunafaa tufanye, na ukituambia lile jambo ambalo ni jema, hilo jambo kwetu kulingana na sisi ilikuwa ni mavi, ilikuwa ni takataka. Because tulikuwa tunataka mapenzi yetu yakuwa yakitimia katika maisha. Mpaka wakati ulikuja tukagundua ya kwamba kumbe sio mapenzi yetu na mapenzi ya watu, ni mapenzi ya Mungu, kwa sababu yeye ndiye alituumba na akatuleta katika hii dunia, inafaa kutimia. Sasa hapo ndio tuliweza kupona. So nataka nisihi kila mtu mahali penye huko, unaweza kuwa ulishampokea Yesu. Kupokea Yesu, wokovu ni nidhamu hatari kuliko kila kitu. Mimi huwa nasema kitu kimoja, ile nidhamu nimeona katika barracks, ile nidhamu nimeona katika barracks ikikuwa katika Injili, hautaona haya mambo ambayo yanatokea katika Injili haya ambayo yanakuja kuletea Injili aibu na kufanya Injili ionekane ya kwamba ni kitu bure. Heshima ambayo iko katika jeshi, hii heshima ikiingia kwa Injili zaidi, wapendwa, hata wafalme watakuja kwa Injili, hata malikia wataokoka, watawala wa hii dunia wataokoka. Unaona, ukiangalia siku za zamani wafalme walikuwa wanaokoka, wanasujudu, wanasema Yesu ni Bwana. Siku ya leo kwa nini hiyo mambo imekosekana? Kwa sababu kanisa lenyewe sisi ambao tunamtangaza Yesu hatuna nidhamu, na tukiambiwa hatuko tayari kukubaliana na hiyo maneno. Kwa Kwa mfano, kumekuwa na huyu jamaa anaitwa katibu wa mazingira Nairobi. Anakuwa anatembea, anaenda katika mikesha. Kuna mikesha ambazo amefunga. Kuna wachungaji ambao wamelalamika kwamba huyu ndugu hajafanya mambo ambayo ni mazuri, ako kinyume na kanisa. Lakini kusema tu ukweli, fikiria ni kanisa limeweka vyombo na hiyo kanisa iko kwa residential, kusema ukweli, na ni usiku, watu wanafaa kulala. Kuna watu ambao wametoka kazi, sasa ni masaa yao ya kulala. Kuna wanafunzi pale, kuna watoto wamezaliwa pale. Alafu unawachilia muziki ukisema ya kwamba unahubiri Injili. Unapokuja kurekebishwa na Geoffrey Mosiria, unaanza kumtukana na kumlaani ya kwamba huyo mtu ako kinyume na Injili. Lakini ukweli, ule ndugu anazungumza ukweli. Kama ni muziki, si uweke tu muziki yako ya kutosha. Kama ni mikesha, sio lazima tufanye na vyombo. Mungu hasikizi ya kwamba tunatumia microphone ndio Mungu anasikia tukiomba. Hii ndio shida tuko nayo sisi wahubiri. Tumekosa nidhamu katika hiyo area kwa sababu tunafikiri ya kwamba kama ni siku ya mchana hiyo ni sawa. Na hata pia kama ni mchana pia tukuwe na kiasi. Usifungulie tu vyombo zote kushitua watu wajue ya kwamba uko na vyombo zako ndio kali. Usifanye hivyo. Weka tu kiasi. Mwenye kusikia na mwenye anataka Mungu ataleta tu mtu, na mwenye kutaka kusongea atasongea tu. Lakini tunapokuja kuambiwa na watu wa neema ya kwamba hii sauti ni kali, tunaanza kuambia watu wa neema, na kwa nini kwa baa zinapiga? Sasa wapendwa, tunaanza kulinganisha injili na wale watu ambao tayari hawako katika injili. Wale watu walio katika baa hawawazi kama sisi ambao tuko katika Kristo. Sasa unaanza kuambia watu wa neema ya kwamba kwa nini katika baa miziki zinapiga hivyo, katika road show. Sasa wewe, wale watu wako kwa road show, wale jamaa wanatangaza mambo ya condom, wale jamaa wanatangaza mambo ya family planning. Wale jamaa hata hawako karibu na mawazo ya Mungu, tafadhali. Sasa unaanza kujilinganisha na wale wakora, ukitishia watu ambao wanakuja. Juzi tunasikia kwamba Kagame, rais wa Rwanda, amefunga makanisa kwa sababu unapata kwamba kanisa liko mahali hakuna choo, hakuna maji. Maji ni uhai. Wakati anasema kwamba kanisa likuwe na limejengwa mzuri, kanisa likuwe na maji, si ya kwamba ati yule rais yako kinyume na mambo ya kanisa. Huo ndio ukweli, kwa sababu Mungu na usafi ni kitu moja. Huwezi tenga Mungu na usafi. Hata wewe mwenyewe katika nyumba yako haukai katika nyumba ambayo ni chafu. Lakini unapoambiwa unaanza kutukana marais, unaanza kulaani marais, kwa sababu hatuko tayari kurekebishwa, haswa sisi watu ambao tuko katika Injili. Tatizo kubwa lenye nimekuja kugundua katika Injili, sisi ambao tuko katika Injili tumekuwa vichwa ngumu na hatutaki kurekebishwa kwa vile vitu ambavyo tunaambiwa vya ukweli. Kusema ukweli, hii mambo ya music ya mikesha, tafadhali, kama wewe ni mchungaji, nakwambia tu, sijatumwa na serikali. Nakwambia tu kwa heshima, tafadhali, kama ni maombi, si lazima tutumie microphone. Kama ni usiku ndio Mungu ajibu. Sio lazima hata tutumie speaker. Tunaweza kuja kama tumeamua kuomba, tunaweza ingia tu mahali kwa nyumba na tukubali, tuongee tu, Mungu bado atasikia maombi yetu. Lakini tukitaka kutishia watu tukiwaambia kwamba basi nacheza muziki, tunataka tuombe katika lugha ndio tuonekana kwamba tumejitoa katika Mungu, basi wapendwa, hapo tutakuwa tunapotea. Wewe umeona vile watu wamelaani huyo ndugu anaitwa Geoffrey Mosiria, katibu mkuu wa mazingira Nairobi. Wewe umeona vile makanisa yamemlaani. Lakini unapoingia ndani ukiwa na nia safi, unapata kwamba huyu ndugu ako sawa. Kanisa ndio liko katika upande ambao linafaa kurekebisha. Wapendwa, kila kitu inakuwa na kiasi. Miziki tuko nazo, tuko na vyombo, lakini tafadhali tusifanye vitu kwa sababu ya kutaka kujionyesha na viburi. Hapana, tusifanye vitu tukijilinganisha na dunia. Hata Waroma wenyewe, Paulo anatuambia katika Waroma, usijilinganishe, usifanye vitu kwa mitindo za kidunia. Kama baa inacheza hivi, wachana nayo. Wewe haufanyi kwa baa. Wewe kuwa tofauti na baa, cheza muziki ambao ni kiasi, Fundisha watu, tumia nafasi yako ambayo Mungu amekupatia vizuri. Wacha kujilinganisha na wale watu ambao hawajaingia katika Injili. Unastahili wahubirie hata waone mfano yako. Waseme huyu ndugu hata wanapokuja kwa kanisa waone vyombo viko, si ya kwamba hawana vyombo, lakini unacheza muziki kiasi. Wapendwa, tuachane na vitu ambavyo tumezoea katika dini, tukaona kwamba tusipofanya hivyo hatutaonekana kwamba tumejitoa kwa Mungu. So, nidhamu imekosekana kwanza kwa Injili. Sasa kama sisi watu ambao tumeokoka tumekosa nidhamu, sasa rais atakuwa na nidhamu aje? Tunatakaje mwizi, mkora, msherati akuwe na nidhamu na sisi wenye tumeokoka nidhamu hatuna? Mambo ambayo tunaambiwa kama ni mazingira, tunapoambia mambo ya kuangalia mambo ya sauti ya muziki, tunapoangalia tuambia kwamba kanisa likuwe safi, tuhakikishe mahali ambapo tunaabudia kuna vitu ambavyo viko pale ambavyo vinatusaidia katika maisha. Sasa unaenda kuabudu mahali na hakuna maji, kusema ukweli. Alafu unapoambiwa ya kwamba maji nafaa ikuwa hapo, wewe ndio mtu wa kwanza kuanza kusema ya kwamba hao watu tunawaombea kwa jina la Yesu, tunawalaani. Lakini nimekuja kugundua katika dunia, kitu yoyote ambaye inatokea katika dunia unastahili kuwa na nia safi kwanza. Hata ukisikia sasa rais anasema ya kwamba Jumapili mtu asiende kwa kanisa kuomba, usianze kutokana rais. Kaa chini kwanza, sikia sababu gani ambazo ametoa. Lakini ukiamuka tutaomba, hata wakina Meshaki walikataa hiyo sheria na haujui ni kwa sababu gani. Mpendwa, utaangamia. Na huyo rais bado ataendelea kukua, kwa sababu unastahili kwanza upokee kitu yoyote. Hata unaposikia kwamba kuanzia kesho hataki mtu kutoka nje, kitu ya kwanza kama imetangazwa, kuwa na nia safi kwanza, tulia, anza kutafuta ni kwa sababu gani jambo hili litangazwa. Lakini ukiingia ndani na akili yako kuanza kulaani watu na kutukana watu, mpendwa, utafika mahali mambo itakutendekea kwa upumbavu wako, utaangamia. Ulizia, kuna jamaa anaitwa Uzia. Sanduku la agano halikuwa linabebwa na watu wa kawaida. Kuna watu ambao walikuwa wametengwa, lakini kuna mahali ikafika ile sanduku likawekwa mahali likataka kuanguka. Yule jamaa akakimbia kuenda kuzuia ile sanduku lisianguke chini, akifikiria kwamba anafanya hivyo kumsaidia Mungu, na Mungu akamuua. Kwa sababu kuna sheria ilikuwa imewekwa vile sanduku linafaa libebwe na ni watu gani wanabao wale. Wapendwa, kuna vitu fulani ambao katika maisha sisi ambao tumeokoka ndio tunaharibu, alafu tunawekea kwa serikali, tunawekea wale watu ambao hawajaokoka. Mfano wa kwanza ndio dunia ione ya kwamba tunastahili kuwa salama, unafaa kuiga kwa watu ambao waliokoka. Sasa sisi watu ambao tuliokoka tukiingia kwanza kutokana rais, sisi ambao tuliokoka tukiingia wakati tunaambiwa mambo ambayo yanatusaidia ya kwamba tunafaa tukae hivi kama kanisa, tunafaa tufanye hivi, serikali pia iko na sehemu yake, alafu tunaanza kupingana. Kwa nini Yesu wakati aliambiwa kuna watu pale wanataka ushuru, anaambia Petro, basi wewe shughulika na hayo maneno wapatie, kwa sababu kwanza haikukuwa dhambi. Wale watu ambao tumeokoka, na maliza nikisema hivi, kila mtu ajiangalie. Ukiona shida hizi nyingi katika hii dunia zinatendeka, mfano wa kwanza wale watu ambao wamekosa adabu ni wale watu ambao tumeokoka. Kwa sababu nimekuja kupata wale watu ambao tumeokoka hatuko tayari kurekebishwa na serikali, hatuko tayari kuambiwa na hata wale watu ambao hawajaokoka, na vile vitu wanavyotuambia ni vya ukweli. Hatuko hii area, tunasema kwamba sisi tulishamjua Mungu, sisi ndio tunajua kila kitu. Sasa hatupei nafasi serikali, hatupei nafasi hata mtu mwenye hajaokoka tumsikilize. Tunataka sisi ndio final, sisi ndio tuko na upako, tuko na mafuta, sisi ndio tumejazwa Roho Mtakatifu, tunaongea kwa ndimi. So kuna mambo ambayo tunataka turekebishe, na adabu ya kwanza itatokana na mtu aliyeokoka. Na itaonekana aje? Mtu aliyeokoka unapofuata neno, unapokaa katika utakatifu na ukubali Mungu akuongoze, atakupatia hekima na maarifa ya kushughulika na mambo yote katika maisha. Lakini unapokuwa mjuaji, basi utakaa katika hiyo wokovu ukiwa hivyo, na utakuwa mfano mbaya. Hata watu wa dunia watasema ya kwamba kama hii ndio wokovu, hakuna haja niingie ndani. So wale ambao mnaendelea kufuatilia mahubiri haya, tunaendelea tu bila wasiwasi.
Katika mtandao wa YouTube unaweza enda pale usearch Believe and Obey the Only True God, utapata mahubiri haya pale. Katika mtandao wa Facebook tuko hapo Believe Obey. Katika mtandao wa TikTok Believe and Obey Jesus Only, ama usearch Gospel 3030. Ukisearch Gospel 3030 utapata kwa TikTok mahubiri haya na mengine ya watu ambao wanataka tujue ukweli na tutende mambo yaliyo mema, tukuwe na adabu kama watu ambao tuliokoka, na itakuwa ni mzuri. Kwa wale ambao mmesikia ujumbe, Mungu awatende mema. Ujumbe huu unapokubariki, kumbuka kuupatiana kwa mtu mwingine, ili tukaendelee kufundishana kama wanadamu, ili dunia ikawe sawa kwa utukufu wa Mungu. Mkawe na wakati ulio mwema kwa ajili ya utukufu.